Safi. Mheshimiwa mgeni rasmi, Mheshimiwa Kheri, karibu sana Singida. Jana nikiwa nazungumza nawe kwa simu, sikutegemea kukuona leo. Na katika hotuba yako umesema chama hiki kina watu wengi, wengine wanapanda milima, wengine wanashuka. Wanafikiri Mzee Mangula alipopanda mlima akakushusha wewe Singida. Karibu sana, nimefarijika sana sana. Nilipanga nikutane na mgeni rasmi Dodoma tuyajenge. Sasa usiku nikaambiwa yeye ndio ataongoza kunipokea rasmi kimkoa Singida. Mheshimiwa sana mneki wetu wa mkoa, kwanza nikushukuru kwa maneno uliyosema. Mimi na wewe sidhani kama tumefahamiana sana, hasa kunywa chai, lakini nakusikia ujasiri wako, nikushukuru kwa uongozi wako. Naomba nichukue nafasi hii kumshukuru katibu wetu mpya wa mkoa. Wakati mimi nikiwa Mageuzi niliona na mimi baba yetu ametutoka, nikakimbia kwenda Chato. Sasa katika zile harakati za kuungana, neno linasema lieni na wanaolia. Basi mama huyu mpendwa tulisalimiana naye Chato kwa jana, akanikumbusha, lakini tumpokee kwa mikono miwili, tumpe mahaba na furaha ya watu wa Singida ili akaone mkoa huu kuwa mwepesi, watu wote wakampende na kumpa ushirikiano mkubwa yeye na viongozi wengine wote. Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba itifaki izingatiwe. Naomba niseme mambo machache. Kwanza, leo ninayo furaha sana kusimama hapa nikiwa nimevaa tena bendera ya Mapinduzi, ikiwa ule wimbo wa Bwana unaimbika. Mheshimiwa mgeni rasmi, mimi nilikwenda safari, labda tungesema nilienda Misri, nilikwenda mpaka ile milima ya Sinai, kaingia yale mabonde, nikaona na ile mito, kaangalia na ile mito ya Babeli, nikaona watu wanavyozungumza, nikaona lugha zao, nikaona watu wanavyoshirikiana, wanaofanya sherehe, wanavyopiga michapo, wanavyopiga siasa. Na mara nyingi tu walikuwa wananiambia, wewe mbona unafanana na watu wa nchi fulani? Mara nyingi nilishagombea mahali nikatoa hotuba Dodoma, na nafikiri labda ni namna ninavyoongea, namna ninavyofikiri, namna ninavyowaza, namna ninavyonyumbua mambo, nikaambia mbona unaongea kama watu wa nchi fulani. Na mheshimiwa mgeni rasmi, itoshe tu kusema mimi kama Nyalandu ni mtu wa kawaida, lakini sisi sote hapa ni watu wa kawaida, lakini Mungu ametupa uwezo wa kufanya vitu visivyo vya kawaida. Alichokuwa anakisema mgeni rasmi kimenishibisha sana. Twendeni, maadamu na mimi nimerudi nyumbani, twendeni tukajenge tena upendo. Twendeni ile nyumba, zile fito, yale matofali tukayazungushie mapenzi na upendo mkubwa. Wale ambao wamechoka, twendeni tuwatembelee. Wale ambao wamefika safari, unajua safari ni ndefu, watu wanachoka, watu wanaghafilika. Na mheshimiwa mgeni rasmi, na mimi nikwambie kwa niaba ya wanachama wengine, unajua ukienda pipo kuna mtu utamkwaza tu. Kwenda kwa Elia pale Msange nikapiga siasa kweli kweli. Elia anagombea kata pale, akakuta mwalimu wake yuko pale anatwanga siasa kweli kweli. Sasa Elia alikuwa amekaa upande huu, tulikwenda na magari mengi, maboda boda mengi, watu wengi, tukawatungia na CCM wimbo mara ya kwanza.
Nilikuwa naambia Chadema chumurike mbali yangu ya CCM kuna nyimbo nyingi sana. Tito mwe. Barunga wimbo hanyani henga na mwamuna. Tukamdundia Elia kawimbo. Lakini bado nilikuwa nikimtazama machoni, siwezi kumsema lolote. Tumetoka pamoja, tumelia wote, tumelima wote, tumepigwa mvua wote. Na baadaye kimfuata nikamwambia mbuyane wa ndio kurukayo wa. Oh. Sasa na wale watu wa Misri wakanifuata, mbona hupigi makombora makali makali? Wewe mbona umekuwa waziri, umekuwa naibu waziri, umekuwa mbunge, umekuwa mjumbe wa halmashauri kuu, umekuwa chipukizi mantu mingi, churi kwa makombora ni makali. Na walitaka nipige makombora kweli kweli, niwataje watu majina yao, niseme labda wana makengeza, niseme wengine wana nini. Nikasema jamani, mbona wimbo ule wa Bwana hauimbiki ugenini? Maana watu wa CCM, Mheshimiwa mgeni rasmi, na watu wa hapa, samahani sauti yangu, mambo ya piga piga siasa huko Kigoma, wanaongea taratibu. Kwa mfano Heri wangekuimbia Heri Mboyani muntu wa muntu, heri Mboyani muntu wa muntu, none siasa muntu wa muntu, heri Mboyani we muntu wa muntu, heri Mboyani muntu wa muntu, none siasa Thomas Muruki wa Tonile. Mheshimiwa mgeni rasmi, watu wa hapa ni watu wa kawaida, lakini wanao uwezo wa kufanya vitu visivyo vya kawaida. Siku moja niliwatembelea umoja wa vijana, nafikiri kwa mmoja wao, tukakaa, nafikiri alikuwa katibu, alikuwa anaitwa Mtua na wenzake. Nikawauliza tufanye nini juu ya vijana, ndio nao uwezo wa kukifufua chama hiki tena. Mwandishi mmoja wa habari aliniuliza swali, ni kitu gani kizuri unachokiona huko ulikotoka Misri? Mimi napaitaga mageuzi. Unajua kila mahali kuna kauzuri kake. Inawezekana watu wanajua kukaanga mboga zaidi, mapishi labda. Nikamwambia kule Mapinduzi, kule Misri nimetoka, watu wakiitwa mkutano wa hadhara, mkutano wa siasa, mgeni rasmi, wanakwenda wakiwa wanakimbia. Unawakuta makamanda wamekomaa, wanasema komaa kamanda, komaa, komaa kamanda. Wanaenda kwa wingi, hawahitaji basi, hawahitaji nauli, hawahitaji wachukue, wanaenda. Ningeomba CCM ninayoirudia nyumbani, watu waamke tena, fikra zetu ziamke tena, utashi wetu ufufuke tena, kunia mema mapenzi ya CCM. Ninamo mtu anaoa twende, amefiwa twende, kusengenya sengenya ile ilikuwepo kuwepo tuache, zambi zile ndogo ndogo tuache, na wale niliwakwaza naomba mnisamehe, maana nimepita vijiji na vijiji. Sasa ni wewe nini ujuta umesema nini, maneno mengi. Najitahidi katika maisha yangu nisimkwaze mtu, najitahidi sana katika maneno ninayosema, ulimi wangu usimkwaze mtu yeyote, lakini nawahakikishia mimi kama wanadamu mwingine, utafika mahali utamkwaza mtu. Kwa hiyo tusameheane sana, tusameheane. Mimi na mwenzangu Ighondo. Ighondo tulipambana naye, lakini aliposhinda sikumshtaki. Hivyo jana wabunge si huwa wakishindwa wanaenda kushtaki. Haya, mimi nilienda mahakamani, tuliyakubali matokeo na tutamuunga mkono katika kazi zake za ubunge. Tutafanya kazi hizi kwa pamoja. Kazi hizi ni za watu, ni za Chama cha Mapinduzi, ni za Mheshimiwa Samia, ni za sisi sote. Kwa naomba nimalizie kwa kusema furaha yangu kuja CCM